Samia Suluhu Hassan binti Kiziwi wa Tanzania anasema au Watanzania kuandamana walikuwa wamelipwa bulanta. Na anasema na kama walikuwa wamelipwa walikuwa wanaandamana ya nini? Hebu waseme walikuwa wanataka haki gani? Waweze kufanyia kazi wapate suluhisho, wawapee haki yao. Hebu hivi utapatia watu haki gani na wakati watu wamefariki? Kufariki ni kama wamefariki ni kama kuku. Unataka kuwapatia haki gani sahi? Huko nyuma wakati walikuwa wanadai haki, mbona kuwapatia?
Na wale walioingia kudai haki walilipwa fedha kwanza ndio wakaingia barabarani, na wengi wao waliingia barabarani kuendana na hizo fedha walizopewa. Tuangalie uhusiano.
Likizo huko Ujerumani, sifanyi kazi, lakini kwa siku 3 ama 2 zilizopita nimechukua wakati huo kuongea na Watanzania wengi. Wengi wamenitumia, mamia ya watu wamenitumia picha ama video wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hata nimezungumza na wenzangu wanahabari wa Bongo ambao pia wana mengi ya kusema lakini hawawezi. Na.
Right, this is a public notice. The government of the United Republic of Tanzania has taken a note of a documentary recently published by CNN regarding the event of 29th October 2025. The government is currently reviewing and verifying the content of the documentary, and an official response will be issued upon completion of the assessment. This was from Gerson Msigwa, permanent secretary or the spokesperson of Tanzania. And of course, this imetoka baada ya Larry Madowo kutoa hiyo documentary ya CNN of what actually happened on 29th on 29th of last month au kule Tanzania. So manze, unajua this nowadays manze, yani the moment tunajaribu kumove on na hii mambo ya Tanzania, ukiingia tu hivi Instagram, you have another reason ya kukasirikia the president of Tanzania, Mama Suluhu Samia. So manze, juzi hata ilikuwa tu, I think ilikuwa jana, Samia alisema ati those people that went to demonstrate walikuwa wamelipwa. So tell me, uniambie hizo video zenye naona za watoto, were those kids also paid to go to demonstrate? Aya, na huyo mama mwenye nimeona kwa hiyo documentary. By the way, hiyo documentary is out. If you have not seen, you can go and watch it at Larry Madowo YouTube channel. Iko pale kwa YouTube. It's a 5 minutes video. So ni easy, unaweza watch. So mimi nashangaa those people that walikuwa wamelipwa, na even if walikuwa wamelipwa, do they deserve to die? Yeah? Wana deserve kukufa sababu walikuwa wamelipwa to kudemonstrate? Hizo vitu hazi make sense. So of course, kama kawaida, Kenyans, hii story inawabo sana and they have reacted on it kama kawaida. And of course, I have some of the reactions concerning the same. Let us listen to them and then we'll talk about them later. Let us listen to them.
Ya CNN imetoka, my friend. Ripoti ya CNN imetoka. Kweli huyu mama hana roho. Inasemekana polisi walikuwa wanazuia madaktari kuwatibu wale waandamanaji walioumia katika protest. Walikuwa wanaambiwa msiwatibu. Watu walikuwa wanabebwa kama bado wanapumua, wanapelekwa mochari direct. Yaani unaingizwa mochari kama bado unapumua. Huyu mama utaweka sura yako wapi? Dunia inakuona, utaweka sura yako wapi? Ripoti ya CNN imetoka na dunia nzima inaangalia. Utaweka sura yako wapi, Mama Samia? Yaani watu badala daktari atibu mtu, mtu anapelekwa mochari kama bado ako hai. Ripoti ya CNN inasema hivyo. Tumeona madikteta Afrika, lakini hatujaona kama wewe Mama Samia. Eh? Mtu atapelekwaje mochari kama bado anapumua? Yaani unaingizwa mochari kama bado unapumua, bado unaweza ona. Eh? Lakini hali yako yani, damn it.
CNN documentary. Have you seen it? Another day to remind you that we in Kenya, we are better. Kenya is better, my friend. Anyway, let's pray that that lady one day, she get what she deserves. Let's pray that those souls that have been laying down will get their justice one day. And ICC, this is now the thing that you should take good action on. Yeah, ICC, please.
Yani guys, manze, is so unfortunate manze. Yani hizi vitu zimehappen tu, like Unajua sasa, unajua hata nini huyo spokesperson wa the government of Tanzania ameongea hivyo kwa sababu ameona enyewe hizo vitu zenye the president wao anaongea, they doesn't even make as it make sense, as it make sense totally, kwa sababu hata kama walikuwa hao watu walikuwa wamelipwa ni sawa, tuacha tuseme, tuache tu assume ni which hata hakuna kulipwa, alafu wao wanasema ati walikuwa na deserve, walikuwa wanataka right gani? Of course they wanted a free and fair election to choose the leaders they want. That was their case. That is what they wanted. Alafu Larry Madowo pia, by the way, we are proud of Larry Madowo. You have done a good job. And manze, it was not even easy for him to get all those information. It was not easy for him, imagine. He had to struggle kwa sababu Tanzania wameweka masharti mingi, masheria mingi, you can't. Alafu they say that is a democrat country. Itakuwaje democracy country lakini hutaki hata media investigate? Like hizi vitu zenye tuko na freedom yenye tuko nayo huku Tanzania, they don't even have them. Alafu they say that it's a democrat country. It doesn't even make sense. Ah, manze, our brothers have suffered and they are still suffering.
Ripoti ambayo ilikuwa inafanywa na kina Larry Madowo, majamaa CNN, imetoka na it was of course walikuwa wanataka kuangalia some of the post election violence ambayo ilifanyika.
Ehe. Ndio. Yes.
Is it post? Is it pre? Is it hiyo?
It cuts across.
It cuts across, eh?
Ndio.
Lakini unajua ile yao ilifanyika wakati uchaguzi unaendelea actively.
Ndio.
Sasa nakumbuka kipindi kile, hii hapa watu walimuuliza Larry Madowo, why don't we see you in Tanzania? Because ikifika ni wakati wa kufilm hivi vingine unakuaga always present.
Aha. You're always present.
Akasema unajua ile nchi mwanzo sisi kuingia kama watu wa press ngumu.
Ndio. Okay.
Kitu cha pili, media Tanzania kidogo imekanyagiwa.
Imekanyagiwa.
Kwa hivyo hata hakuna kitu tutachukua.
Ndio.
Utaingia hivi and probably utafanyiwa whatever kilifanyika kina nani, kina Boniface.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo we couldn't risk it.
Okay.
So what they did instead, baada ya zile vurugu kidogo ama election kuisha, Samia Suluhu kuapishwa, wakasema tutumieni kanda, tutumieni picha, tutumieni audio, yani any evidence ya kuonyesha waziwazi kwamba this actually happened in Tanzania.
Ndio. Picha, audio, anything is yes.
Alafu sisi tuta verify and then we will come up with a conclusive report, an investigative piece kuonyesha vile mapolisi waliua protesters in Tanzania, signs of mass graves used to conceal that brutality.
Story. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Alafu pia wapata forensic analysis ya mavideo kupitia satellite imagery, and wakazungumza na more than 100 Tanzanians for this report. Wakasema kwamba pia we reached out to the Tanzanian government and police to comment, lakini of course mambo alizama, kuna aliyejibu.
Wakazama. Wapi? Kwa maji.
Na mpaka sasa hivi kuna familia by zinadai haki. Yani I think this thing it cuts across because kuna ile tume ambayo it was formed ya kuangalia ati wale mayouthman, wale maGen Z walikuwa wanataka nini, kwa nini waliamua kuandamana,
Yes. Walikuwa wanataka nini exactly? Waliprotest kwa sababu gani?
kwa nini watu waliamua kupora na kufanya nini.
Ndio.
Iligeuka ile statement from foreigners ndo walikuwa wameleta vurugu, sasa imefika kwamba ni wao wenyewe maGen Z wa TZ.
Yes. Ndio WTZ sasa.
Imegeuka ile step because unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa sijui ni wanatoka nje,
Wasema oh, wanatoka hapa majirani hapa. Wamekuja hapa kuandamana. Wanataka kuvuruga nchi yetu.
sasa hiyo imesahaulika, tumeondokea hiyo, sasa imekuwa ni kweli Gen Z wa
Tumeondokea hiyo. Kwamba maGen Z
Me believe is if someone believes that atashinda by 98%, sidhani kama akona reason ya kukataza news kama CNN ati kuje country yake. Sidhani kama akona reason ya kufungia mtu kwa prison. That is the right that the Tanzanians wanted, kukuwa na hiyo freedom. At least huyo Tundu Lissu aachiliwe, waende wa contest at free and fair election. Si ati anashinda na 98%. Maybe hata angeshinda, maybe hata angeshindwa. So It's not right. Na hawa wenye wamededi by the mimi mana hao watu wa UN, I don't know our eggs juu mnafanyaga ni kazi yenu ni gani, kwa sababu this is the time that you want you to act bana. You want, kwa sababu if you don't act, hizi kitu itaendelea tu kufanyika in Africa. You're supposed to talk by now bana. You have just kept quiet for that long and it's not fair. You're supposed to talk manze concerning this thing. Kwa sababu if you have not talked, it will continue. Who doesn't, nani ya juu inaweza happen hata pa Kenya. It can even happen in Uganda. But though Kenya we are happy because we are at least tuko na hiyo freedom. Naona tuko na hiyo freedom, we can always talk, there's the freedom of media. So tell me what you think about it down there on the comment section, guys. Alafu don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support me. 3652967. See you in the next video.